Hivi sasa nimkaribishe mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wamechangia idea ya kufanyika kwa shughuli hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana Sheikh Isa, falyatafadhal mashkur. Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu kadhi Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, Sheikh wa mkoa, imamu wa msikiti wa Mtoro, mashekhe mbalimbali kwa ujumla, na mie niige msemo kwa kuwa mufti wanauiga na mimi ninauiga kuwa itifaki imezingatiwa. Baada ya kusema haya, Sheikh wa mkoa Sheikh Walidi amenifilisi, na nadhani kama alivyotangulia kusema kwamba uwanja huu hasa mwenyewe ni kiongozi wetu, mufti wetu, yeye ndo anajua nini cha kutuambia. Mimi niwakumbushe mawili tu, na kisha kwa heshima na taadhima nimkaribishe yeye, nimwombe aje kusema na sisi. Mmoja katika watu wema aliandika maneno akasema, tutakapokufa msitutafute kwenye makaburi yaliyopambwa marumaru, lakini tutafuteni katika nyoyo za wale tuliowatumikia. Yeye alisema maneno haya. Katika kipindi chetu hiki kuna mtu mmoja anaitwa Robin Sharma. Yeye ameandika kitabu akakipa jina, anasema Who Will Cry When You Die. Jina la kitabu amelianza kwa swali, unadhani nani atakulilia wewe pale utakapokufa? Inawezekana content ya kitabu ikatofautiana na kile ambacho mimi nataka kufungia, lakini muhimu sana kwetu sisi Waislamu tujifunze kwenye maisha ya mzee wetu, alafu tujiulize, kila mmoja awe mkweli kwa nafsi yake, anadhani nani atamlilia yeye pale atakapokufa? Akizunguka akiona hakuna, anao muda wa kuyatengeneza hayo sasa hivi, kutengeneza watu wema, watu wa sawasawa, ambao utakapokufa wewe wote watakulilia na kusema hapa ameondoka fulani. Wataalamu wanasema tunapoteza pesa nyingi kupeleka watoto kusoma fani mbalimbali, lakini wanasema faida inayopatikana ya maisha mazuri kwa watoto wetu inayotokana na elimu ni 15% tu. Asilimia zote zilizobaki zenye faida ya sawasawa ziko kwenye kitu wanaita human engineering, namna unavyoingiana na watu, unavyozoeana nao, unavyosaidiana nao, unavyokuwa wewe ni mchango kwenye maisha yao. Haya mzee wetu ameyathibitisha kivitendo. Kwa hivyo sina mengi ya kusema yanayomhusu mzee, kama alivyosema Sheikh Walidi, mengine yanakuwa ni yale kati yako na mzee. Sasa unakuwa unapata tabu kusema angekuwepo angeruhusu haya niseme. Kwa hiyo turidhie tu na tujifunze kupitia maisha yake, kwa sisi kujiuliza nani atatulilia sisi pale tutakapokufa. Tuchukue mafunzo hayo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema.
Baada ya maneno haya, kwa heshima na taadhima, MC najua kaniruhusu imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro nichukue fursa hii kumkaribisha mzee wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu, Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali ili aje kusema na sisi, uwanja huu ni wa kwake. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.